Dhuluma mbaya na dhuluma inaua. Yaani tuseme jamani, kwa waliomtapeli jamaa wa BSS ambaye alishinda kwa mwaka 2019 mpaka 2020 wajafanya vizuri. Ya usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii, pia nakutana na notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata zile update kali na mambo yote yanayotendi mitandaoni. Gumzo au kitu kinachotendi kwa sasa ni kuhusiana na BSS Bongo Star Search.
Echi.
Bana, kitu kinachotendi ni hiki hapa. Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Juliana Shonza ameingilia kati sakata au swala la kutolipwa pesa kwa mshindi wa BSS 2019 ndugu Meshack Fukutu. Naibu Waziri amezungumza na waandishi wa habari kwenye ofisi zake jijini Dodoma akiwa na mshindi wa mashindano hayo ya kutafuta vipaji vya muziki BSS yanayoendeshwa na kampuni ya Benchmark 360 Limited. Kwa mujibu wa utaratibu, mshindi huyo alishinda kiasi cha shilingi milioni 50. Milioni 30 zingetengwa kwa ajili ya usimamizi na uendeshaji wa mziki wake ndani ya mwaka mmoja na milioni 20 kabidhiwa mikononi mwake.
Ingeni.
Hata hivyo, mpaka sasa ndugu Meshack hajapokea kiasi chochote cha pesa kutoka kwa waandaaji au waandalizi hao, hivyo kumeamua kupelekea malalamiko yake ndani ya ofisi ya waziri. Mheshimiwa Waziri amewapa muda wa mwezi mmoja waandaaji hao kukamilisha malipo hayo na kusema kuwa endapo haitofanyika hivyo sheria itafuata mkondo wake sambamba na kufungia mashindano hayo ya BSS. Usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe, pia nakutana na notification ili mtu wa kwanza kabisa kupata update ndani ya Masesyo Online TV. Yeah, ni update kali.